Baadhi ya wanawake ambao wako wajawazito na wanapata changamoto haswa wanapolalia upande wa kushoto wa miili yao. Kwa hivyo kuna baadhi ya maswali ambayo niliweza kupokea kuhusiana na swala hili, na je, ina maana gani kuhusiana na jinsia ya mtoto ambaye utaweza kujifungua. So cha kwanza, ikiwa ni mgeni katika channel hii, tafadhali subscribe, like, na mwisho wa video ikiwa utakuwa na maswali yaweke kwenye comment section ya video hii. Cha pili ni kuwa ikiwa ukijaribu kulalia sehemu ya kushoto ya ujauzito wako ama mwili wako unapata ugumu sana, unasikia kama hewa inaisha na kadhalika, uwezekano ni kuwa utajifungua mtoto wa kiume, lakini inabidi umeelewa maana ya neno uwezekano. Haimaanishi kuwa ni hakika kuwa utajifungua mtoto wa kiume. Kuna uwezekano pia utajifungua mtoto wa kike, lakini mara nyingi wanawake ambao hupata hii changamoto huwa wanajifungua mtoto wa jinsia ya kiume. Ikija kwa hili swala la kwa nini baadhi ya wanawake hupata maumivu sana ama uncomfortability kutokana na kuwa wamelalia upande wa kushoto wa ujauzito wao, ni mara nyingi inatokana na jinsi ya maumbile ya ile nyumba ya mtoto. Now, kuna wanawake wenye kuna video nilitengeza I think hapo awali ya jinsi ile uterus huwa inatofautiana kati ya mwanamke mmoja na mwingine. So kuna baadhi ya wanawake ambao uterus zao ziko slightly different na zimeangalia upande tofauti na jinsi ya wanawake wengi huwa uterus zao ziko. So the result ni kuwa mara nyingi akiwa na ujauzito akijaribu kulalia upande wa kushoto unapata ule uzito wa mimba na mtoto unakuwa unaenda sana sehemu hiyo, na mara nyingi ataanza kupata ile uncomfortability. Shukran sana kwa kutazama video hii. Ikiwa ni mgeni katika channel hii, tafadhali bonyeza subscribe pale chini, like video hii, acha comment kwenye comment section, na nadhani tutaweza kupatana katika video zitakazofuata.